Mheshimiwa mgeni rasmi Bi Devota Mihayo, mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Ubungo, Ndugu Ali Bananga, katibu wa siasa, uenezi na mafunzo mkoa wa Dar es Salaam, Mama Marcela Salu, mkuu wa dawati elimu kwa umma TAKUKURU mkoa wa Ilala, ACP RS Wendo, mkuu wa ushirikishwaji kwa jamii mkoa wa Kinondoni, ASP Notka Kilewa, kaimu RTO Kinondoni, viongozi wa ACVF, mabalozi wote wa ACVF, asasi za kiraia zilizopo na wageni washiriki wote. Badili tabia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni ya Badili Tabia Sepesha Rushwa ilianza kuendeshwa kupitia mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn, Google Business na YouTube channel, ambayo kampeni yetu imekuwa inafanya vema kabisa kwa kutumia hashtag maarufu inayojulikana mitandaoni kama Sepesha Rushwa. Kwa alama hii iliyowekwa jijini Arusha katika uzinduzi wa kampeni na maadhimisho ya mwaka mmoja, ni wazi kuwa tumefanya makubwa kwa kipindi cha miaka miwili. Hiyo ndio sababu ya kukutana leo kuelezana safari yetu ya miaka miwili kwa shughuli kuu nne ambazo ni maandamano ya amani tuliyofanya leo asubuhi kuanzia Chuo Kikuu cha Tumaini hadi hapa ukumbini. Lakini pili ni kuwasilisha tathmini ya ripoti ya ufanyaji kazi kwa miaka yote miwili. Tatu ni mahafali ya ndugu zetu waliopo hapa, wahitimu wa Sauti ya Wapinga Rushwa vyuoni, na shughuli nyingine tuliyokuwa nayo kwa siku ya leo, tutashiriki kwa ukubwa kabisa kwenye mdahalo huu. Tufikirie vizuri, na niwape tu hints, kama hujajipanga basi wewe unajipanga kuandaa mazingira. Huu ni mdahalo ambao unaleta vijana ambao tuna akili na nguvu, si ndio? Tunahitaji kujadili mambo yenye tija siku ya leo. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kutambulisha taasisi yetu na kampeni kwa safari nzima, tumekuwa na kazi ambazo tumekuwa tukizifanya kwa mafanikio kwa miaka yote miwili. Baada ya uzinduzi na uendeshaji wa kampeni ya Badili Tabia Sepesha Rushwa kwa kipindi cha miaka miwili, kumekuwa na mafanikio makubwa kwa taasisi yetu yanayoonyesha nguvu ya vijana katika mapambano dhidi ya rushwa kama yafuatayo. Mosi, idadi ya mabalozi kuongezeka kutoka mabalozi 54 wakati wa uzinduzi wa kampeni jijini Dar es Salaam hadi kufikia mabalozi 1276 hivi sasa. Tunashukuruni kwa kutuelewa na kuungana nasi. Mafanikio ya pili ni kutoa elimu ya rushwa kwa wanafunzi wa shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu ndani ya Dar es Salaam, Arusha na Dodoma, kuimarisha ushirikiano wa jumuiya za wapinga rushwa katika shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu kwa mikoa yote mitatu. Mafanikio mengine ni kuwajengea uwezo mabalozi wa Sauti ya Wapinga Rushwa ACVF Ambassadors wapatao 250 ambao hawa huwa tunawapatia mafunzo kupitia maafisa wa TAKUKURU. Tunawakumbuka wengi, ofisi ambazo zimekuwa zikishiriki ni kutoka Ilala na wengine Ubungo. Tunajengea uwezo kwa mafunzo ya elimu ya masuala ya rushwa za kawaida na hata rushwa za ngono, kwa sababu tunajua mheshimiwa hapo akija kuzungumza, ziko takwimu nyingi za rushwa za ngono vyuo vikuu vya Dar es Salaam, Dodoma, ambavyo vimekuwa vikifanyiwa utafiti na kutoa namba hiyo. Kwa hiyo hii nayo tumekuwa tukifanyia kazi na tumeelimisha kwa ajili ya kupata watu wa kwenda kuelimisha wengine zaidi. Kuanzisha na kuimarisha ushirikiano na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa ngazi ya wilaya, ambavyo hata leo wilaya wapo hapa, ngazi ya mikoa na hata makao makuu. Na hapa tumshukuru pia mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kwa ushirikiano wake na kazi kubwa anayoifanya. Tunampongeza na timu yake nzima. Kuanzisha na kuimarisha ushirikiano na asasi za kiraia ambazo zinaendelea na kuendesha shughuli za utawala bora, haki za binadamu na masuala ya sheria. Ni nyingi kwa kuzitaja. Kushiriki mikutano ya jukwaa la mitandao ya asasi za kiraia nchini, yani la Kongo, kwa ngazi ya mikoa na taifa. Kuandaa na kufanikisha Sepesha Rushwa Marathon ambayo hufanyika mara zote jijini Dodoma, na kwa mwaka jana tulifanya tarehe 3 Desemba pale uwanja wa Jamhuri.
Ukiangalia ukawaza miaka miwili, unaweza ukaona kama ni muda mfupi sana, lakini kwa mafanikio walionayo wanahitaji kupongezwa sana, kupongezwa sana, kupongezwa sana. Kwa hiyo tunawapongeza kwa jitihada mlizofanya, kwa sababu wengi wetu sisi wote hapa tulioko hapa tunajua kwamba bila kupata vijana ambao wanaichukia rushwa na waka act upon kuichukia rushwa, taifa kama taifa hatuwezi kufanya chochote. Na vile vile tujue kwamba sisi kama TAKUKURU